Kipenga kilianza kulia huko Embu, makamu wa rais Kalonzo Musyoka akiwa wa kwanza kumrushia tope Odinga, lakini kwanza alisherehekea na waumini wa kaunti hii kuadhimisha kwa miaka 25 ya kanisa la Kianglikana kwenye kaunti hii katika kanisa la St Paul's Cathedral. Baadaye Kalonzo akaanza kumguguna waziri mkuu Raila Odinga kutokana na yale yaliyoandikwa kumhusu kwenye kitabu cha mshauri wake wa zamani Miguna Miguna.
Vile naona mambo sasa, ukisoma mambo ya Miguna Miguna, wengine wajiondoe mapema.
Mkoani Pwani na hususan kwenye kaunti ya Kwale, mgombeaji wa urais wa chama cha URP William Ruto akiandamana na takriban wabunge 10 walifikisha siasa za kusema na kutenda hapa, lakini kwenye vinywa vyao siasa za Miguna aliguguna Odinga zilitia fora.
Katika hiyo kitabu kuna annex ile kati ile MOU waliingia na Waislamu, ikisema Waislamu mtupigie kura tutatoa shida yenu.
Na wale matapeli wa siasa mnawajua. Tulikuwa wengi wako kwa giza, lakini Miguna amesema hata ile maneno ya Hague hiyo nayo ni utapeli. Walikaa wakatapeli ili wengine wafungwe, wao waone watapata urais.
So nataka kuwasihi tafadhali muingie ndani, mchakue viongozi kutoka Kwale County na mchakue president yenye atasimamia mali ya Kwale na mali ya Kenya mzuri sana.
Vile vile swala la MRC pia lilipewa kipaumbele. Wembe ulikuwa ni ule ule mkoani Magharibi. Safari hii kinyozi akiwa ni mgombeaji wa kiti cha urais kwa chama cha RBK, Profesa James Ole Kiyiapi. Kiyiapi alimkosoa Odinga kwa kujiita kiongozi mwanamageuzi wa kipekee.
Look at everybody's record. And it is not enough to tell us that, oh, we are the one who fought for the second liberation. What is that second liberation? What did it bring to Kenyans? We still have the highest levels of poverty in the country.
Alikuwa akizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Christ Celebration Center eneo la Chavakali.
Haya, nindakihingũra nindarenga.
Na kwenye kaunti ya Kiambu, mgombeaji urais Peter Kenneth alifika katika kanisa la PCEA Musagitao kwa shughuli ya kufungua maktaba. Hapa Kenneth alimkosoa Raila kuhusu mashindano ya farasi wawili kwenye uchaguzi ujao.
The contest next year will be about two elements: performers and non-performers.
Mgombeaji mwingine Cyrus Jirongo naye alikuwa ametulia mjini Nairobi chini ya ulinzi wa wanajeshi wa kanisa la Jeshi la Wokovu. Hata hivyo, alizungumzia swala linalogusa raia, lile la kutozwa kodi na mfumuko wa bei ya bidhaa muhimu.
Lazima turudishe ushuru chini ili mwananchi wa kawaida ajimudu.
Hata hivyo, waziri wa uhamiaji Otieno Kajwang' ameibuka na kumtetea waziri mkuu Raila Odinga dhidi ya shutuma zilizo kwenye kitabu cha Miguna Miguna, huku akisema madai ya Miguna Miguna hayana msingi wowote.
He really has nothing of substance he's saying, but there's no evidence, but chest thumping. But more seriously, he said something for which he should be arrested. He said that he is withholding evidence of the nature that can take certain individuals to The Hague.
Franklin Macharia, Citizen Nipashe.